Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Yangu nikiuangalia umma ambao kwamba uko mbele yetu ni kubwa, isipokuwa akili yangu nikiitoa hapa nikiipeleka katika jamii, basi huzuni yake ni nzito sana. Waislamu, maandalizi haya nikiwa mbele yenu pamoja na walimu wangu, kama ni maandalizi ya mapambano ya ngumi, basi walioyaandaa maandalizi haya kwa kweli watakuwa hawajanitendea haki, kwa sababu ukiwaangalia ambao kwamba wapo pembeni yangu, hawa ni mabondia waliokuwa wakubwa sana katika kila fani, lakini nikapambanishwa nao, naamini sijapambanishwa nao. Mwalimu wangu mmoja aliniambia, mbele ya walimu wako sema lolote lile, kwa sababu ukikosea watakuweka sawa. Na tangu lini ndugu zangu kuku kikwekwe akawika mbele ya majogoo makuchi? Lakini kwa vile walimu wangu alhamdulillah, hawa ndio ambao kwamba wana jukumu la sisi kuturithisha kazi ambayo kwamba wanaifanya kwa juhudi kubwa. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, katika suratu Al-Anfal aya nambari 24, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum, enyi mlioamini muitikieni Allah na mtume wake wanapokuiteni, lima yuhyikum, kwa yale mambo ambayo kwamba yanakupeni nyinyi uhai, yanakupeni nyinyi maslahi, yanakupeni nyinyi utukufu wa duniani, kaburini na akhira. Basi mtakapoitwa na Allah na mtume wake muitikieni au waitikieni hawa. Waalamu, na tambueni, inna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Allah huwa anaingilia kati baina ya mtu na moyo wake, baina ya mtu na akili yake. Wanazuoni wengine wakenda tafasiri hivi: utumie uhai wako, tumia afya yako katika kutengeneza hazina baada ya kuondoka duniani. Na eleweni ya kwamba kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mtakusanywa. Akaendelea kutuambia Allah katika aya nambari 25, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni fitna, fitna ambayo kwamba ikija kwake haitawafika wale tu waliodhulumu nafsi zao, lakini hata wale waliojiona kwamba wako salama, fitna hiyo itakapokuja basi nao itawaenea. Waalamu, na mkae mkijua hakika ya Allah ni mkali wa kuadhibu. Waislamu, nimetakiwa nianze kuichokoza mada ili niwaekee njia walimu wangu watakapokuja waweze kutiririka katika safari yetu. Hali ya malezi, hali ya jamii ya Kiislamu ikoje? Kila mmoja katika hili atakuwa anajua hali ilivyo. Hali tulionayo, ukichukua mlinganisho na jamii zilizopita, hali ni mbaya. Na wataalamu katika fani ya historia na katika fani ya sociology wanasema ya kwamba ustaarabu wowote ili uweze kuimarika na kunawiri na kuendelea kupiga hatua mpaka ile siku ambayo kwamba Allah ataichukua dunia na vilivyomo ndani yake, basi ni matokeo ya new generation yake, kile kizazi kipya chake kikoje. Manake wale wakubwa watakirithisha vipi hiki kizazi kipya kuja kuweza kubeba huu utamaduni unaokusudiwa. Maana yake ikiwa tunataka Uislamu uweze kusonga mbele na ubakie katika uimara wake, maamuzi hayo ni hawa wazee wetu ambao kwamba wapo vipi wanarithisha kizazi kilichopo kwa ajili ya kuendeleza Uislamu. Hali ya maadili, hali ya jamii yetu ni mbaya. Hapa hatufichani Waislamu, hali ni mbaya, wala tusijipe matumaini kwamba hali ni nzuri.
Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tunakuletea ewe mjumbe wa Allah, tunakuletea kauli nzito. Uislamu utabebwa vipi na jamii ambayo kwamba haina habari kabisa na historia yake? Ukitaka kujua kama hali ya jamii ni mbaya, nyakati za alasiri saa 9, saa 9, nenda zako katika maeneo ya Forodhani, kaangalie vijana wa Kiislamu namna gani wanavyoenjoy katika fuko. Nenda katika maeneo ya Kosti, maeneo ya Jambiani, Paje, nyakati hizo za saa 9, saa 8. Nakumbuka tulipokuwa sisi wadogo, nyakati hizo ndio wazazi wetu wanachukua mashaparara, wanatuchapa twende zetu madrasa. Ndugu zangu, nakwambieni, nyakati hizo ninazokwambieni za saa 8, saa 9, watoto wa Kiislamu baada ya kurudi zao maskuli ndo wanajiandaa kuteremka katika fukwe walizobarikiwa na Mola wao ili waweze kutumia neema zake, wanaelekea katika fukwe. Basi huko sio kwamba kuna madrasa, huko wanaenda kucheza miziki, wale magita wanapiga magita yao, waliokaa uchi katika maeneo hayo wanatandaza maumbile yao. Watoto wadogo ambao wanatarajiwa waje waishike dini ya Allah ndio wanaenda kuangalia maumbile ambayo kwamba muda wao wa kuyaona hayajafika. Aina ummatul islamia. Ukimuuliza yule mtoto babako ni nani, atakwambia Abdul Karim. Mama yako ni nani? Sumaiya. Hawana muda kabisa wa kuweza kuadilishwa katika malezi yaliyo mema. Watoto wetu katika malezi ya kauli, kauli zao sio za kibinadamu, sio za kiungwana. Lililoko mbele anamtupia bila ya kujali, huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo. Imefikia mahala mtoto yuko tayari anatangaza kabisa, mimi nataka nipigane na wewe mzazi wangu, usinishughulishe, niachie mimi nifanye. Na huyo ni mtoto wa miaka 5, miaka 6, miaka 7. Akifika miaka 20 atakwenda wapi? Walimu wangu mnayajua na Waislamu mnayaona na mnayashuhudia hayo. Mtoto anaelekezwa na mzazi wako isifanye, anasema usingelinizaa. Je, Omar Abdul Aziz angeweza kumwambia mzazi wake? Mtoto wa Saidina Omar angeweza kumwambia swala hili mzazi wake? Hali imekuwa ni mbaya. Watoto wa Kiislamu leo hii wameusahau kabisa Uislamu wao, na ndio mmoja katika maadui wa Kiislamu anaitwa William Balgraf, nisameheni nitamnukuu, anasema once Quran, Makkah and Medina eliminated from the memory of the Muslims or from the memory of the Arabs, it will be easy for them to promote Western culture. And we talk about Western culture, we mean atheism. Mara tu Qurani, Maka na Madina itakapoondoka katika vichwa vya Waislamu, itakuwa ni rahisi kwa wao kukumbatia na kusambaza ukafiri. Ndugu zangu, matukio yanayotokea katika jamii ya Waislamu ni matukio ya hatari. Ukisimuliwa huwezi kuweza kuvumilia. Na ikumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'mal, fanyeni haraka katika kufanya matendo ya kheri. Fitan zinakuja, fitina kaqitai layli mudhlim, fitina hizo utafikiria ni kipande cha usiku wa kiza kilichokuwa kikubwa. Fitina kubwa. Fitina wanazuoni wanasema ni mapigano, ni machafuko mbalimbali, ugumu wa maisha, kutokuelewana kwa wake na waume, watoto kukosa maadili. Yusbihu rajulu mu'min wa yumsi kafira, zitakuja zama mtu ataamka asubuhi akiwa muumini, muumini sio Muislamu, atakuwa muumini, ikiingia jioni atakuwa ni kafiri. Allahu akbar, subhanallah, subhanalladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Yusbihu rajulu mu'min wa yumsi kafira, ataamka Muislamu asubuhi akiwa muumini, lakini ikiingia jioni yeye amekuwa kafiri. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, ataingia jioni akiwa muumini, lakini asubuhi ataamka yeye akiwa kafiri. Amelala na mwanamke wa haramu, yawezekana amelala na mke wa watu, anakufa akiwa katika klabu za ulevi. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mashia wanatusomea hadithi, hazini mwenye kuzini wakati ule anazini akiwa muumini, huyu anazini anakufa.
Yusbihu rajulu mu'minin wa yumsi kafira, ataamka asubuhi muumini, jioni anakwenda katika klabu za ngoma. Ataingia jioni akiwa muumini, asubuhi ataamka akiwa kafiri. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yabiu dinahum bi'aradhi min ad-dunya, watu watakuwa wanaiuza dini yao kwa thamani ya dunia. Kitu gani kilichopelekea hali ya malezi ya vijana wa Kiislamu kufikia hapa? Wazazi wao, kwa sababu wamehiari dunia, wameenda kuchukua matv yaliyo makubwa wakawekea ndani, wakawekea wanamuziki wapotezaji, hata kama watakuwa wanawaita kwa majina ya Kiislamu, lakini mrengo wa msingi ni kuweza kuwapoteza. Ndugu zangu, nawapa tukio moja la mwisho ili niweze kuwapa nafasi walimu wetu tupate maalumati makubwa kutoka kwao. Mmoja katika kijana katika visiwa ambavyo kwamba Uislamu uliingia zamani, alilelewa na wazazi wake, kafikia mahala akapinda, itabidi akahama, akaa analala katika maeneo ya mageto. Mmoja katika masiku anakuja nyumbani kwao. Baada ya kufika nyumbani kwao, anamuuliza mama yake, mama, baba yuko wapi? Anaambia, babako kula kwanza, karibu kula kwanza. Yuko wapi baba? Kula mwanangu. Sitaki kula, nataka baba. Baba akaitwa. Baba kuitwa na mama, na mbele yao yupo mtoto. Mtoto yule akawaambia mama yake na baba yake, nataka mfanye tendo ambalo mimi nilipatikana. Hayo hayajatokea Cambodia, hayajatokea hayo Marekani, yametokea katika visiwa vyetu. Nataka mfanye tendo ambalo mimi ndio nimepatikana. Wale wazazi itabidi washangae, vipi mwanetu? Nataka mfanye hilo swala. Wazee wanaleta ubishi, itabidi akatoa mapanga yule kijana yaliyokuwa makali ya Sheanoa, nataka mtekeleze swala hilo. Hiyo ndiyo hali tulionayo. Jamii hii itaweza kurithi Uislamu? Uislamu uko wapi? Wazee wanaleta shida, itabidi watekeleze lile swala. Mtoto wao yupo mbele yao. Bahati nzuri Allah akampa nguvu yule baba, alikuwa anayo simu yake, akawaandikia message majirani, njoni, tuko katika hali mbaya, tunakufa. Message bahati nzuri zikaenda, wa majirani wakaja kufungua mlango, ndani hamuingiliki. Kijana amesimama hivi na mapanga yake, anatafuta vichwa viko wapi vilivyokuwa havina adabu kwa mtazamo wake. Hii ndiyo hali yetu. Hali ikawa ngumu Waislamu, ikabidi sasa wale wa majirani wapige simu katika vyombo vya sheria, katika vyombo vya usalama. Pale pale zikaja gari za kiusalama kufungua mlango, hali ilikuwa mbaya. Mmoja katika askari ambaye kwamba alishuhudia swala lile, alishuhudia kabisa baba na mama wako katika movement, na yule mtoto anashuhudia pale. Yule askari siku mbili hajaweza kula. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Aina ummatul ijaba, aina ummatud da'wa, aina ummatul muhammadia, aina ummatul Quran. Ndugu zangu Waislamu, unafikiria tumesalimika? Sisi tunaoshughulika na watoto, wanakuja wazee wanatuambia na kugaia watoto mimi wamenishinda, akafikiria yeye ndiyo salama kwake. Isikilize hadithi ya hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ma min abdin yastari'uhu Allahu ra'iyatan, hakuna mja yoyote yule ambaye kwamba Allah atampa usimamizi wa kumchunga hata raia mmoja. Hakuna raia yoyote akafa yauma yamut, yule kiongozi yule aliyepewa jukumu amchunge mtoto, amchunge mkewe wake, leo wanatushinda Waislamu. Hali ndiyo mbaya. Wanawake leo hii wanalolijua baadhi yao ni kukata mabomu ndani ya magari ya maharusini. Aina ummatul islamia, kina mama mmesibiwa na nini? Kina mama mmesibiwa na nini? Hamjui Mola wenu nyinyi? Mkasimama mkawaambia wale kina mama wa Kiislamu waache ule si utamaduni wa Kiislamu. Malezi yako wapi? Ma min abdin yastari'uhu Allahu ra'iyatan, hakuna mja yeyote atakayepewa jukumu la kusimamia ulezi hata kwa raia mmoja, akafa yule kiongozi, yauma yamut, siku atakayokufa, wa huwa ghashun alayhi, na yeye akiwa amewafanyia ghushi wale anaowalea watoto wako wadogo. Ndugu yangu, leo huu nenda miaka 5 nisomee alhamdu haijui. Nenda sasa hivi watoto wanapokusanyika wanazungumza mipira. Nenda leo hii watoto wanapokusanyika wanazungumza nyimbo mpya zilizotoka za wengine wanaoitwa Waislamu. Hayo ndiyo mijadala yao. Wa huwa ghashun alayhi, amewafanyia ghushi.
Illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa mtu huyo kuipata pepo ni haramu. Sasa wewe unaelea, wewe unayekuwa na watoto na wake na kadhalika, wamekushinda katika malezi, basi jiangalie makazi yako katika moto, waliyadhu billahi taala. Na malizia katika shairi kuwaelezea hali ya umma ya Kiislamu, shairi dogo. Tawallat bahjati dunya fakullu jadidiha khalaqu raaitu maalimu lkhairati suddu taraiqahu wa khana nnasu kulluhum fama adri bima khaliqu.
Kuanzia saa 3 asubuhi. Vile vile siku hiyo ya kesho kutakuwa uwanja ambao na mechi ya kukata na shoka wana kuanzia saa 12 ya jioni.
Hayo ndo maisha yetu.
Njoo ushuhudie mbabe wa soka ataondoka na zawadi.
Tawallat bahjati dunya fakullu jadidiha khalaqu, imebadilika haiba ya dunia, imebadilika haiba ya dunia. Fakullu jadidiha khalaqu, kila kilicho kizuri kimechakaa. Raaitu maalimu lkhairati suddu taraiqahu, nimeyaona yale mafundisho ya kheri yote yamezuiliwa njia yake. Fala adabu wala karamu wala hasanu, hakuna adabu leo katika kizazi chetu, hakuna heshima leo katika kizazi chetu, maadili yamesambaratika. Falastu musaddiqu aqwamun fi shay'in walau sadaku, mimi simwamini hata mtu mmoja kwa hali ilipofikia, hata kama atasema ukweli. Kila alipomjuzi ndugu zangu, basi wapo wajuzi zaidi, na mimi ni binadamu. Hali hii hapa tulipofika imesababishwa na kitu gani mpaka hali ya umma ikawa imesambaratika na makafiri wanaifanya jamii hii wanavyotaka? Watoto wa Kiislamu leo hii wananajisiwa na makafiri, wanachezea misalaba katika vifua vyao. Kitu gani kilichotufikisha hapa? Na je, tufanye kitu gani ili tuweze kurejea katika uhalisia ambao tumetakiwa sisi turudi? Hayo yatakuja kuendelezwa na walimu wetu insha Allah. Allah wape taufiki na nguvu, na yale ambayo kwamba watayazungumza tuweze kuyachukua tuyarejeshe katika jamii, kutengeneza nafsi zetu ili umma urejee na tupate salama yaumul qiyama, yauma la yanfa'u malun ila wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.